Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'atun ijaba an tuyassara alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izzi wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan wa sabilan liman ihtada. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa ya Adam uskun anta wa zawjuka al-jannata wa kula minha raghadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Fazallahuma ash-shaytanu anha فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Waumini wa Masjid Islah, Mwenyezi Mungu akupeni nyinyi nami maslaha ya nyoyo zenu, semeni amin. Fadhal habibi. Leo darsa yetu itakuwa ya tofauti kidogo. Leo hasa mzungumzaji hasatan ni wote, lakini Maalim Dimoso ningependa yeye asafiri na rihla hii. Na wakati tupo kwenye chombo njiani, nilimuuliza tukazungumze nini huko Islah. Asema hapa ndoa tu. Nikamwambia umeswibu, kwa sababu leo society tunaokwenda nayo zinaa imekuwa rahisi zaidi kuliko ndoa, na hata waliokuwa kwenye ndoa hawana utulivu, kila leo wanachepuka, illa ma rahima rabbi. Na hii ndio dhambi inayotutenda wa TZ hapa Tanzania. Hapa kuna dhambi mbili tukiweza kuzidhibiti paradise inatusubiri. Hapana dhambi kubwa hapa Tanzania. Hakuna watu wanaabudia ng'ombe, ndama. Piteni kwenye nchi za wenzetu huko, watu wanaabudia mpaka tupu za wanawake. Lakini hapa ulevi na pombe, ulevi na zinaa, ulevi na zinaa. Maalim Chande tu wewe ndio hujui, lakini niulize mimi, kuna watu khamsu salawati, lakini anakunywa viroba, anatumia taska, anasema anapunguza mawazo. Shekhe anaongeza mirungi, jina zuri wanaita miraa. Hii ni hatari kubwa. Lakini zinaa, wallahi leo katika mujtamaa kama hivi ukiuliza watu nani hajawahi zini, Ni ndoto. Kila mmoja kazini. Na cha kushangaza, kazini ana wake wawili, ana wake watatu, ana wake wanne. Sasa mwanamke atafanya nini? Azina jarima yahtazu arshu rahman. Zina ni dhambi ambayo ikitendwa inatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu. Azina yurithu alfaqara wa qasra al-umr. Zina haileti umaskini, inaleta ufukara. Maskini ni nani? Fakiri ni nani? Maskini ni yule ambaye ilikuwa apate 10 kwa siku, lakini apata 7, 6, 5, na wengi tumejaa maskini. Lakini fukara naye apate ile ile 10, lakini apata moja, sometime hapati. Na zinaa ni zaidi ya hapo, inaleta ufukara. Na ukishakuwa fakiri wewe, kuwa kafiri ni one time. Na watu wengi tunachaka, tuna ukame wa maisha, sababu ni zinaa, inakula sana zinaa. Wacha tu, marake ukiwa unazini unatia nuksi maisha yako. Ukiachilia tu vile Mungu anavyokukaanga katika riziki kwa jarima ya zinaa, kimtizamo unataka kwenda guest house, room ile short time 50,000. Huyo unayemchukua huyo umemwandalia naye 50,000, 100,000 tayari shinnan. Mtapata chakula, utampa nauli 50,000 one time, dakika chache tu tayari umetumia 150,000. Hapo ulipo suruali yako imechanika, huna kiatu cha kubadilisha, huna kanzu mbili, 150,000. Na mara nyingi ndio mishahara yetu wa Tanzania. Mwingine huna mshahara, kula kuona, leo umepata, kesho umekosa. Lakini 150,000 umeenda kuifanyia uchafu huo na dhambi umepata. Ya reti ungekuwa mna mkeo, hilo tendo unaweza ukalishiriki yaumiyan kwa siku mara tatu mara nne, lakini umeacha 5,000 tu ya kula. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Alhalal hul, halali ni tamu. Sasa Waislamu leo nimtengenezee Maalim Dimoso barabara kuhusiana na khusus ikhtiyari zauja wa zauj, namna ya kumchagua mchumba, mke au mume. Hii Masjidi Islah ni msikiti mzuri, tiles mpaka sehemu ya kozi 4-5, na mara kwa mara pengine mkaufanyia tajdid. Kwa nini? So foundation, aqida, msingi wake ni mzuri. Huu msingi huu kama hauko uzuri, huu msikiti unaporomoka, hata zile rangi hazisaidii chochote. Kila kitu lazima kiwe na msingi. Ndoa nyingi zinaporomoka tukaishia kuzini, au wale wale wanandoa tumeachana alafu tunaziniana, kwa sababu tumekosa elimu ya kuingia katika ndoa. Na mkikosa hiyo elimu, lazima hiyo ndoa itaporomoka. Unajua kuachwa kunauma sana, na hata kuacha kunauma. Talaka sio kitu kizuri, lakini talaka hiyo umetoa mwenyewe kwa khiari, lakini unamtaka mke. Vijana wengi guys, sijai kuona mtu akikufuata Sheikh Othman nini, ukiona amekufuata anakupa taarifa ya kuoa, anataka umchangie. Lakini wengi, Sheikh, nishaoa, dua zako. Hivi uliona tabu vipi kunifuata kabla hujaoa? Hebu nipe taratibu Sheikh, hebu nieleze bwana, tunapitaje? Kila mmoja ni mwalimu, ni shekhe, ni ustadhi, ndio maana mambo hayasongi. Hata ndoa za watu wazima sasa hivi hazina utulivu. Wanasema hivi, hem niambieni, Niongee upande wa wanawake ili mabinti zetu wapate hii message, au niongee upande wa wanaume kwa sababu si ndio tupo upande wa wanaume? Haya, upande wa wanaume ni hivi, sifa zetu sisi za kuoa, tunkahu almar'a li arba'in, mwanamke anaolewa na sifa nne. Jamani, nisikilizeni sana jamanini. Mwanamke anaolewa na sifa, hem, tuzitaje. Ya kwanza mahari yake, maliha, mali yake. Hapo tunapapenda kwenye mali, lakini niulize swali, maisha ya leo tunayoenda nayo, nani anamtaka mwanamke mwenye mali? Mnamtaka? Siendi kunyanyaswa bure nikajifia. Ni kweli si kweli? Tunamuogopa takuja kuvuliwa viatu mbele za watu. Vua, nakwambia vua, afu nenda kwenu, nenda, ndio nenda, ndio nakwenda, kwani ndio nenda, hivi hivi wazi wazi. Wako wanawake kwa mali yake unaweza ukamuoa, lakini wako wapi? Jambo la pili, uzuri wake. Sijui mnanielewa? Jimaliha, uzuri wake. Uzuri wa mwanamke ni nini? Maana ndio tushaambiwa. Uzuri wa mwanamke ni nini? Si mmesema wenyewe eh? Sasa mimi najua tabia mbali, uzuri mbali. Hawajasema tabia, wamesema uzuri akhi. Eh? Unaonaje tukupe kikongwe ana jicho moja lakini ana tabia nzuri, atakuwa mwanamke mzuri? Uzuri wa mwanamke ni nini? Mbona hatuambiani? Sura na mume, ewa mia mia. Umeelewa hayo maneno? Sura hamna udarueshi hapo. Shema iko na Mwalimu Dimoso wenyewe wanataka wazuri. Au unaogopa Sheikh? Si unaona alivyoitikia kimapozi? We kama ulichagua mbaya kivyako utatuia radhi. Na hakuna mbaya, ila kila mtu ana wake, lakini wanazidiana sura na maumbile. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu ni nini? Nasaba, koo. Kama ina nini koo yake eh? Kama ina tabia mzuri. Mwingine
Kama haina maradhi yenye kwa asili.
kama haina maradhi, nasabu hiyo. La mwisho eh? Dini yake. Niulize swali au sijui nitachokoza na nikaoa kabila ya Kimasai? Hamna hata mmoja. Inna lillahi. Mbona hamuoi wa Masai Sheikh eh? Haya, la mwisho ni dini. La mwisho ni dini. Sasa ni hivi, hapa ndo sehemu muhimu sana ya kuangalia. Anasema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Hapa Allah anaichukua ile sifa ya pili katika hadithi. Ina maana amesema tuwaoe kwa sifa ya uzuri mwanamke kwa mwanaume. Hapa si ametajwa mambo manne. Mwanaume alokuwa halisi haoi mwanamke kwa kigezo kimoja. Mwanaume alokuwa sawa haoi mwanamke kwa sifa moja.
Ukioa kwa sifa moja umekwisha, tena umekwisha vibaya sana. Kuna sifa moja, kuna sifa mbili, kuna sifa tatu mpaka sifa 19. Takutajia chache tu ili nimwachie maalimu. Na hizi sifa kuna A na B na C, sio unaanza C afu B A. Sifa ya mwanzo A, unaijua ni ipi? Hii hapa, oeni mnaowapenda. Hii ni sifa ya mwanzo. Sifa ya mwanzo kabisa, kigezo cha mwanzo, oa mwanamke unayempenda. Hili ni jambo la faradhi na hii ni sunna ya Mtume Muhammad. Mtume wake zake wote amewachagua na kaambiwa na Mola wake, anayempenda katika wanawake, nafsi yake imependa, basi achukue Mtume hata bila ya mahari. Ukimtaja Saida Aisha utaambia dhatu sharfin wa dhatu malin wa ajmalu mraa. Ukimtaja Aisha anaitwa Humaira, anaitwa Aishi, anaitwa Switi, huyo alikuwa mzuri. Ukimtaja Safia binti Huyai, Mtume mwenyewe ndo alimtaka hasa. Ukimtaja Ummu Salama, habari zake nzito. Kwa hiyo kuoa mwanamke mzuri, hii ndo dini inapoanzia hapa. Sasa huyu mwanamke nilivyouliza mwanamke mzuri ni yupi, kila mmoja ana jibu lake. Kuna mwingine mwanamke mzuri kwangu ni mwanamke mnene alafu awe amepanda juu. Mwingine hiyo sio choice yake. Mwingine sema mimi choice yangu mwanamke mwembamba au wanene wanene bwana na hizi nyama, mimi kwangu huo mtihani. Mwingine mimi bwana nikimpata mwanamke mweusi kama baibui, hiyo ndo roho yangu inapenda hiyo. Mwingine anasema shekhe, mimi hata wanishtushi, mimi nataka mwanamke mweupe baidha kama kanzu nilovaa. Mwingine mimi napenda nywele bwana, mimi napenda mwanamke mwenye sauti, mimi huwa nafsi yangu inaathirika sana. Mwingine anasema awe kila kitu chake ni oda, na hao wapo, rangi oda, nasabu oda, nywele oda, sauti oda, yani nataka kifaa cha kwangu peke yangu mtaani. Lakini utakutana na darueshi mmoja atakwambia, shekhe, usitizame uzuri, tizama dini yake akhe. Sawa, utatizama dini kwa sababu yeye anajistiri vizuri, utaweka ndani ule mzigo. Hata akiwa anasimama anarukuu anasali qiyamu laili, umekaa kwenye sturi unamtizama, wewe upate thawabu hata moja, na utashindwa kumtekelezea haki zake kwa sababu hukumpenda, sio choice yako. Alafu la pili, ukitoka nje barabarani umeoa mwanamke mwembamba tena mweusi, na wewe hutaki mwembamba wala hutaki mweusi. Ukipita barabarani ukimwona mwanamke mweupe mnene, upati utulivu. Ile dhambi ya kuinamisha macho unaanza kuitenda kwa asilimia zote. So hii ndo nafsi yako inatamaa hapa. Mnanielewa sawa sawa? Jamani, kweli si kweli? Nikuulize, kwa sababu si tuna matamanio. Una mke unayempenda nyumbani, unakutana na ambaye hata sio choice yako, ufikiri atakushughulisha? Kwanza akijipendekeza kwako unaona kama kakutusi. Utalingana na waifu wewe, nivue heshima yangu kwa mtu kama wewe, mimi nampenda mke wangu. Lakini bosi wewe, ofisi ni yako, unaanza kutembea na wafanyakazi kwa sababu mke wako hajafika viwango unavyovitaka. Hii ndo tulipokosea kwa mwanzo. Na wallahi ukiwauliza watu wengi walooa, mke aliokuwa naye hajamridhia. Alioa kwa sababu ni mtoto wa mjomba wake, alitafutiwa, nitafanyaje? Alioa kwa sababu alifanya utundu, kabebesha mimba, kapigwa ndoa ya mkeka, anakufa na tai shingo. Lazima akakae pale kwenye kahawa, muda ukiisha ndo anazuka nyumbani. Hamna utulivu. Umepatia sana shekhe, kila mmoja ile choice yake. Jambo la pili, unatakiwa umuoe mtu ambaye unamjua, sio unamfahamu, ili mwanamke asikusumbue pamoja na uzuri. Jambo B, Muoe mtu unayemjua, sio unayemfahamu. Bahati mbaya wengi wale wake tuliokuwa nao nyumbani tunawafahamu, lakini wallahi hatuwajui. Na wengi wanasema da, wallahi ingekuwa najua haya nisingemuoa huyu, nisingefanya mke. Hukuwa makini. Kumfahamu mtu umekutana naye barabarani, kumfahamu mtu mfanyakazi mwenzio, kumfahamu mtu mnasoma darasa moja, kumfahamu mtu kwenye magrupu ya WhatsApp huko nako kuna chumba huko, kwenye FB ndio usiseme, admin anauza tu. Huyu umemfahamu lakini humjui. Ili mtu umjue, alama za kumjua mtu, jambo la mwanzo kabisa ijue historia yake ya mahusiano kabla yako wewe. Hili ni jambo muhimu sana. Alikuwa ni wanani? Ashawa hizo habari? Ashawahi kuchezewa? Ijue historia yake. Lakini kwa kutokuwa makini, wengine tumepata aibu. Mtu kaoa, kumbe ni mke wa mtu, katoka na hasira zake, hata hajaachika, mimi sio mke wa mtu. Yuko bwana mdogo aliumia sana nafsi yake, Maalim Dimoso. Kaoa mke, wameishi, yule mke kaambia yeye ni mwari. Na hapa ngojeni nikukalieni vizuri. Kabla ya hilo alinijia mimi binti nyumbani, wala simshutumu, na Allah amuongoze, tusemeni amin. Yule binti anakuja analilia, mume wake hampendi, mume wake hampendi. Lakini nikimtizama binti mashallah, kasimama afkasti, tena afkasti mwenyewe mzungu na Mwarabu. Mimi nikasema asokuwa na bahati ya bahatiki. Umeelewa sawa sawa? Kuna watu ni fungu la kukosa. Toto lote hili halitaki, unataka nini? Uletewe mzimu ndo uoe? Usije ukaniambia umemuonaje Sheikh? Kuna jicho la mwanzo lile halina lawama. Si mtu akija ofisini kwa nani? Afu unainamisha macho. Karibu. Mwenyezi Mungu kaumba kweli. Sasa nikasema huyu mtu hana bahati, huyu mwanamke mzuri. Kumuuliza yule binti nisuluhishe ile ndoa, akanaambia ustadhi, kwa sababu moja, mimi na hata nilikuwa sijui kama haya mambo yapo, mimi sio bikra, ila nilijitengeneza usichana upya. Mimi nilikuwa nasikia sikia, sikujua kama yapo, mwenyewe live. Kanaambia nilijitengeneza ubikira kwa mara ya pili, na mimi nimezaa hivyo, na maziwa nimeyapiga jeki, meweka mremela mwegea, yamesimama. Nikaenda kwa bibi huko akanishona, nikajitengeneza, nikawa mpya. Nikukutana na huyu bwana mwenye pesa zake, akanibabaikia, akaniambia we lazima tena, tumekutana kwenye ndege huko, lazima nikuoe. Nikamwambia nioe. Akataka kujua ukweli kuhusiana na maisha yangu. Nikamwambia mimi unavyoniona kama nilivyozaliwa simjui mwanaume, na mimi nishakuwa natamani mpate yule bwana. Tukaingia ndani kule, nilimsumbua kweli kweli, na kweli alivyonikabil damu zilitoka, lakini hakutumia shughuli sana, mpaka akaniambia usichana wako mashallah hauna tabu sana, pia kwa sababu umri umeenda, umri umeenda. Mara nyingine usichana unachoka wenyewe kwa umri, uongo. Sasa siku tunaenda kijijini kwetu, kwanza kila siku nyumbani nalia, kila siku nalia. Akinifuma, unalia nini wewe? Naambia nakuwaza. Ambia anayewaza namjua, kama kuna kitu unakifanya nitakijua inshallah. Kumbe kilichokuwa kikimliza kitoto kichanga akakiacha kijijini na mamake, kila saa anamkumbuka mtoto wake, roho inamuuma. Uongo ni mbaya sana, dhibayuhlik, uongo unaangamiza. Anzimil haqq. Siku hiyo tunaenda kijijini, mtoto wangu ashaanza nasali, Watu wakaanza mama fulani, mama fulani, ikaja kugundulika yule mume alinichukia sana, na kila leo ananiambia lazima nitakuacha. Ishu ambayo inasababisha hatuachani, tumejenga nyumba, kwa hiyo tukiachana tutauza. Hii ndio shida iliyokuwepo, lakini hapendi hata kuniona. Hakuijua historia yake kabla, alimfahamu, wameonana kwenye ndege, hao walifahamiana lakini hawakujuana. Hiyo historia yake mapema. Na ili uipate historia yake, kwanza wewe mwenyewe funguka kwa upana kabisa. Wanasema hivi, afadhali tuharibu kwenye uchumba, lakini tuimarishe kwenye ndoa. Watu wengi, hata sisi waoaji, tunajenga kwenye uchumba, kwenye ndoa tunaharibu. Kwenye uchumba tunaenda na waongo, uongo mwingi kweli kweli, uongo unaonesha maisha ambayo sio halisi, baadaye ni ugomvi. Huna kazi, sema mimi sina kazi bwana. Jambo la pili, mtafute mtu ambaye ana maisha ya kiimani pia. Sifa ya tatu, lazima mchumba wako unayetaka kumwoa awe ameishi kiimani. Yale maisha ya kwamba huyu binti nitamrekebisha baadaye, hilo halipo. Ndo pale farfar bidhati dini tarbati yadaka. Sio tu ukishaona ule uzuri roho yako ishaenda juu, atakusumbua huyu. Hasa maustadhi wengi maisha yetu ya chini, unamchukua mwenzio ana jazba kamili ya dunia, wewe una jazba ya akhira, mtaelewana wapi? Kuna ile miezi siku mbili tatu tu ya kuchunga ndoa, atakusumbua, hana hofu ya Allah. Hasa wengine wana jazba, mimi naona bora usilimu ni kuoe. Huo ushekhe wa kusilimisha watu waoe umeutoa wapi? Hii ni tatizo kubwa. Lazima pia umpate mtu ambaye ameisoma dini yake, ana hofu ya Mwenyezi Mungu, stara ni jadi yake, tukanyoshe mengine. Lakini sio binti mzima wa Kiislamu mbia vaa bwana, jistiri bwana. Mimi bwana, maanake mwanamke anakuambia kabisa, mimi utanioa lakini mambo ya majuba sitaki, usinzeeshe. Na wewe unajipa moyo atakaa sawa. Hiyo ni shida. Na ukimpata mke hata sala tano hataki, hana ladha. Unaonaje umempata mke binti fulani, umemtoa chuoni, ukirudi nyumbani fajaa unamkuta anasoma Qur'ani, anafanya nyiradi zake, unajisikiaje? Ukampata mke ana sijida. Wengi tuna maudhi, mke hataki kuswali, hataki chochote. Hili ni tatizo. Sifa ya tatu au sifa ya nne, wanasema hivi, usimuoe mwanamke ambaye hujampenda, hasa wanaume. Kuna kutongozana afu aibu aibu tu, lakini mtu hujaridhika naye, baadaye hutompenda zaidi. Unajua mwanaume ana maji ya uzazi yanampeleka mbio sana. Kwa hiyo yeye kiu yake anataka tu huyu binti huyu amevaa dira, ukitoa ile dira ana underskirt, ukitoa underskirt ana tight, ukitoa tight kuna nguo nyingine, kuna kitu kimefichwa, yeye ataka akakione tu kikoje hicho. Alafu akishakiona maji yote ya uzazi yashaondoka, akili inarudi upya, anatizama, kumbe mvimba macho bwana huyu, mimi hata sijamtaka huyu, mimi sitaki mwanamke wa staili hii. Kwa hiyo mwanaume lazima kabisa ucheze vizuri na macho yako kuliko hisia yako. Mara nyingine hisia inakuongopea, kwa sababu mwanaume tabia yake anaweza kutembea na mwanamke wa aina yoyote, lakini hawezi kumuoa mwanamke wa aina yoyote. Jamani, kweli si kweli? Wako watu humu, da Sheikh, nimejikuta nimechanganya, lakini yani nilikuwa naamini sio yule mwanamke, sasa nishamchezea, nishamdanganya, ufikiri itakuwaje, sijui namkimbiaje. Ndio unamkuta mtu mpaka siku ya harusi hana furaha. Bwana harusi anameremeta. Bia anameremeta wapi bwana, umsiba tu. Yapo hayapo. Sasa mimi nimemleta mpika ugali nyumbani tu. Na mwanaume ana kinyaa kibaya, kama hajamtaka mwanamke akimsogezea maji, kwani sichukui mwenyewe mpaka uyaonje, sinywi hayo. Hasa mkeo unashindwa hata kushare naye, utashare naye mswaki huyu? Wapenda nao bwana, mswaki mmoja.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Saida Aisha akinywa maji, yeye anatafuta pale palipokuwa na mate, naye anakunywa Mtume. Jamban ala jambi, wanaenda wanaoga, wanakumbatiana, wanaenda wanakimbizana huko. Wewe mkeo kwa sababu hujampenda tena, huu ni mtihani, hutaki hata watu wamuone. Wewe sitaki brother wajue kama wewe ndo mke wangu, umenisikia? Na yeye ndo anataka mshikane mikono, niachie bwana, wewe tangulia na kuja huko mbele, mpaka watu wajue mimi nani bwana, mimi mwenyewe najikubali, kaa vipi jikatae. Na haachiki, king'ang'anizi huyo, hatari kweli kweli. Umefanya haraka, utaumiza roho yako bure, utajiona una mikosi. Na nikwambie kwa taarifa, ukimchukua mwanamke moyo wako haujaungana naye, riziki hazishuki ndani ya nyumba. Muallafatil qulub hamna. Yaani kuna watu wana maajabu, unamwona anasali raka mbili, dua ndefu, utafikiri anaomba aende Maka kuhiji. Anaomba dua, Mwenyezi Mungu, mke wangu kumwacha siwezi, mtangulize mbele ya haki ya Rabbil Alamin. Afi utakufa wewe. Jengine, usimuoe mwanamke ambaye yeye hajakupenda. Raha ya mapenzi sio nikupende mimi, sote tupendane. Usithubutu kulazimisha, mimi nitaroga huyu nitampata. Usifanye kitu hicho, baadaye atakuwa hakupendi zaidi. Jambo jingine, matatu ya mwisho, jitahidi kumwoa mwanamke ambaye yupo tayari kujifunza na kubadilika. Mnanielewa sawa sawa? Mwanamke tokea katika uchumba, ukimwambia kitu, mchumba wangu mimi hizi nguo hizi sipendi, unajua mimi ustadhi, nunua majuba, basi anachukua na ziada. Mpaka wewe unasema huyu mtoto sijamuoa anabadilika namna hii. Ambia hizi unapenda, kama sipendi mimi kukuridhisha nanili, yani mapema. Lakini huyo mchumba wako unaambia bwana kitu fulani, koma koma, usiniingilie, umenioa mimi na usinipelekeshe. Wewe unasema inshallah atabadilika taratibu taratibu. Huo mtihani. Muoe mtu mapema, yupo tayari kubadilika na kujifunza. Anakwambia chochote kile, mimi nipo tayari. Huyo sio kiburi. Pili, muoe binti ambaye yuko tayari kuwaheshimu wazazi wako. Unamjua mapema. Nikwambieni, wanasema uchumba ni kivuli cha ndoa. Sawa, bado haijawa ndoa. Unajua chini ya kivuli kuna mengi yanajificha hapo kati. Mchumba wako hivi sasa kama ni mfedhuli, ni kiburi, akiwa ndani ya ndoa atakuwa kiburi zaidi. Sijui mnanielewa? Shayubu anatia sadakta nyingi, sijui amemkuta mdogo wangu huyu, yanatukuta wote kakaangu. Subira, subira na uvumilivu, sabru wa tahammal. Bado Sheikh Moso hajaongea hapo. Meweza sawa eh? Aheshimu wazazi wako. Unaenda na mchumba nyumbani kwenu, mzazi wako anamtolea maneno mabovu, wewe nawe unakuja mmepata nini hapa? Anamsema, unamkuta bi samani mzee, samani. Mnaondoka pale bado haoneshi kisirani, atanielewa kweli? Dia, niombe msamaha kwa mama, mimi nampenda ma. Lakini hapo hapo unaenda na mchumba nyumbani, anaona wazazi wako, kisha anaondoka, anaanza kumwambia, mbona mama yako kama kisirani kisirani, tutaendana kweli yule, tutaendana, mimi sipendi ujinga. Huyu wewe unamleta ndani, una akili timamu wewe? Kama hajaja kukutenganisha na mzazi wako. Wanasema mchumba ambaye unataka kumwoa au mke ambaye unataka kumwoa, hakikisha amefiti kwako kwa 100%. Akiwa ana 99% hajagonga 100, hizi sifa ninazozitaja, hata kama mlishatoa mahali mtadai au mtatafuta nyingine. Wanasema vunja huo uchumba haraka sana. Afadhali uvunje uchumba kuliko kuvunja ndoa, baadaye itakukosti. Watu kuoana ni rahisi, lakini kuachana kuna gharama. Watu wanaoachana wanasahau kwamba hata walilala kitanda kimoja, mahakamani mnaenda kuachana kwa mjumbe, na ngumi zinaweza kuamka pale pale. Utaniambia nini? Na aibu zote zinatoka pale pale. Wewe una lolote wewe? Babu mzima mshipa tu umekukamia. Astaghfirullah alazim. Yapo hayapo, umekurupuka.
Watoto wengi wa mtaani wanaishi na single mother. Watoto wako unataka kuwaona, unaambiwa mpaka Jumamosi, na ukijifanya kujifosi, nataka ukamuone binti yako, mume mwenza anakuja juu, brother, nitakuumiza hapa kwa mke wangu, sio unakuja kuja ovyo. Mtoto ni wako mwenyewe, huwezi kumpa matunzo, unaambiwa peleka ustawi wa jamii. Na uhuru na watoto wako, ulikurupuka. Takhayaru linutaifakum, tizama wapi uweke mbegu zako. Hii mada hii, hebu Sheikh Dimoso endelea kwanza, nsiendelee. Sheikh Ayubu, tumsikilize Maalim Dimoso. Tafadhali habibi.
Mbona umemaliza?
Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikah walau a'jabatkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'minun khayrun min mushrik walau a'jabakum ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-janna wal maghfira bi'idhni wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Faqad jaa fi al-hadith qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tunkahul mar'atu li arba'a limaliha wa lijamaliha din tarbat yadak. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir am gharib. Tumshukuru Allah. Baada ya Muislamu, somo la kwanza kwenye ndoa ni kuyajua kwanza malengo ya ndoa, ili ujue wapi unaenda. Kila ibada ina malengo. Ukishajua malengo ya ndoa, sasa ndo utajua nani wa kumuoa. Ili uweze kumjua mchumba sahihi, ni lazima kwanza ujue hiyo ibada yenyewe. Hii ndio silsila ya darasa la ndoa. Kwa leo tupo somo namba ngapi jamani? Namba 2. Ikiwa tulipata masikio ya kusikia kuoa, ama wanawake mmepata masikio ya kusikia kuolewa, basi tumrujie aliyetuambia tuoe na kuolewa atupe maelekezo. Yupi mwenza sahihi katika maisha yako? Feli mtihani, aidha uko chuo, ukifeli mtihani hapa unaweza ukarudia mtihani kwa namna nyingine, lakini ukifeli kwenye ndoa umefeli kwenye maisha. Ukikosea kuungana na mwenza, basi ndio umeharibu maisha. Inawezekana umeharibu pepo yako, inawezekana hiyo ndoa yako ikakufanya ukose radhi ya mama yako. Hiyo ndoa yako inawezekana ni sababu ya wewe kukata udugu na ndugu zako. Kosea sehemu nyingine, usikosee kwenye ndoa. Allah atupe ufahamu. Ndugu waumini, mwalimu amemaliza, tadokoa dokoa kidogo na mimi kwa kuwa ameniambia na mimi niseme. Tupo kama timu. Unajua lecture professor akipita anakuja yule msaidizi kidogo naye ndugu zanguni, ndoa ni ibada.
Kanuni ya ibada hii, wanaotakiwa kuungana kwenye ibada hii wawe wanafanana. Kabla ya kuiendea ibada ya ndoa, tayari umeshatambua malengo ya ndoa. Sasa mbele yako ndo kuna swala la uchumba. Allah anatupa maelekezo kwenye Qur'ani ili tusije tukafeli. Wapo watu kwenye ndoa wanaangamia. Sasa ili tusiangamie kwenye ndoa, wapo watu wanaswali misikitini lakini hawana amani kwenye ndoa. Unaweza ukaona wanatabasamu, lakini wengi mioyo inavuja nini? Inavuja damu. Kuna madudududu mengi humu ndani. Mwalimu kachambua kitaalamu sana, nilikuwa nasikiliza vizuri. Watu hawapendi, nini shida? Sasa Allah anasema wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Unapofika muda wa ninyi kuingia kwenye ibada ya ndoa, hebu kwanza ipeni imani thamani namba moja. Iangalieni sana imani, angalieni sana usalama wa imani yenu. Maisha ya ndoa yasije yakawaharibia imani mkakosa kufika salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Someni nyakati, waangalieni wenzenu ndoa zinavyowaangamiza. Sasa ninyi wenye imani nyie, msithubutu kuangamiza imani yenu katika ibada ya ndoa kwa kuwaoa wanawake washirikina, wanawake wasiokuwa na dini. Thaminini imani yenu, msithubutu kuwaoa wanawake wasiokuwa na dini. Maisha ya dunia mnapita, ipeni thamani imani na msiape thamani matamanio yenu. Lau mngealiyajua haya, basi Allah anaendelea, wala amatum mu'minatun, mwanamke mtumwa mjakazi, waliokuwa mateka wa kivita, waliokuwa wanagawana, kila mtu ana wamiliki wake, wale walikuwa wanamilikiwa na wale wanaowamiliki. Basi mwanamke akiwa mtumwa ana dini, huyo ana daraja ni bora zaidi kwa uhai wa imani yako kuliko mwanamke muungwana. Hata kama huyo mwanamke muungwana atakuwa mzuri sana, hata kama atakuwa amekupendeza kiasi gani, idara zote yupo vizuri, sura, rangi, ramani inasomeka, akienda mbele unamjua, akirudi nyuma unamjua. Maana wapo watu wengine hujui kama anaenda mbele anarudi nyuma, mwendo unafanana. Hata kama atakuchanganya vipi huyo muungwana, kwa kuwa hana dini, basi huyu mwanamke mtumwa huyu ambaye amekoza vigezo kwa usalama wa imani ni bora zaidi kwenu. Lakini aya ikaendelea mbele, na wala nyie wazazi, nyie mawalii, ukifika muda wa kuwaozesha mabinti zenu, msiwaozeshe wanaume washirikina, msiwaangamize mabinti zenu kwa sababu ya njaa zenu. Mnataka kumwozesha binti mtu mwenye hela hata kama dini hana. Uislamu unasema mwanamume mtumwa mwenye hofu ya Allah ni bora zaidi kuliko mwanamume muungwana ambaye hana hofu ya nini jamani? Ya Allah. Hata kama atawafurahisheni kiasi gani. Acheni kuwa washamba wa hizo sifa nyingine za mali nini, mkaiacha. Kitendo cha ninyi wanaume kuwaoa wanawake wasiokuwa na dini, washirikina, makafiri, kitendo cha ninyi mawalii kuwaozesha mabinti zenu wanaume ambao hawana nini? Hawana dini, hiyo ni tiketi moja kwa moja ya kwenda wapi? Motoni. Lau mngeelewa maneno haya, mngezingatia sifa za kuoa, mngelikata tiketi ya kwenda wapi? Peponi. Sasa kuna watu kwenye ndoa wamekata tiketi za motoni. Sijui tuko pamoja darasani eh? Kwa maneno hayo, Allah kwa kutupa maelekezo haya anatutaka tuende salama janna kupitia maisha ya ndoa, turudi salama kwa nani? Kwa Allah. Na hivi ndivyo Tunavyopambanua maelekezo yetu, hivi ndivyo tunavyofafanua aya zetu, ili watu wapate kutafakari. Ndiyo sasa akaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wanawake mume gani anafaa, na akatuambia wanaume mke gani anafaa. Hadithi imekuja watu, tabia za watu, Mtume anasema mwanamke huolewa kwa sifa ngapi? Watu, yani tabia za watu kwenye kuoa, watu huwa wanaoa, sifa zenye kuwafanya waoe wanavyoonekana ni nne. Mwalimu kazichambua, lakini yeye msisitizo wake kataja sifa ya kwanza uzuri, akataja mali, akataja ukoo, akataja sifa ya nini, ila shada kaiweka kwenye dini. Fadhfadh bidhati din tarbati yadaka, izingatieni dini. Mwalimu kaichambua vizuri zaidi. Aya ukiisoma inasema waoweni wanawake mnaowapenda. Kwenye hadithi huku ikatajwa katika sifa ya kwanza uzuri. Kwa nini uzuri? Uzuri wa mwanamke utakusaidia mwanamme kulidhibiti tendo la ndoa. Ukimpenda mwanamke kisawasawa, hata stimu zako kwake zitakuwa nini? Yaani juu. Ujilazimishi kwenye game, unajizoazoa. Na ukiwa mwanamke unayempenda, hata expire date yake kwako inafanya nini? Inasogea. Lakini ukijichanganya, mwalimu kachambua kitaalamu sana, ukiwa mtu usiyempenda, yani faster, akishaanza kunyonyesha mtoto, mtoto mwingine ananyonya, anavuta ziwa kama puto, mtoto wa kwanza lishaanguka tayari, unaweza kusema simuelewielewi na umuelewi kweli. Ukikosea hapo umejichanganya. Kwa hiyo tuwe wanawake wazuri. Sasa ukibahatika ukipata mwanamke mzuri ameingia kwa 100% kwenye moyo, kiwango chako cha mapenzi kwake, lakini akiongeza vipaumbele vingine huyu mwanamke, akiongeza vipaumbele vya tabia nini nini, atazidi kuuteka nini jamani moyo wako. Lakini kigezo cha pili, angalieni mali. Watu wanaangalia mali. Kwenye mali hapa inawezekana na nyinyi kidogo mkapata mteremko, kwa sababu hata Mtume anasema naye amepata nini jamani? Mteremko. Ndoa yake ya kwanza mteremko. Kwa Khadija mnasemaje? Kanufaika hajanufaika? Kanufaika, kamuelewa. Hata alipokufa anamtaja. Lakini cha tatu, ukoo. Ukoo sasa kuna mambo mengi, magonjwa yale ya kuambukiza. Kuna wengine wana asili ya magonjwa fulani fulani, sikoseli, si ndivyo hivyo? Kuna wengine wana historia ya kutokuwa na kizazi, si ndivyo jamani? Kwa hiyo nataka ujiridhishe haya. Japo kwenye kuoa kuna mambo, kuna hali nne. Lillahi mulku samawati wal ardi yahabu liman yashau yakhluqu man yashau wa yahabu liman yashau inatha. Kwanza dhukuru, si ndivyo hivyo? Kuna hali nne, aidha upate watoto wa jinsia moja, ama uchanganyiwe, ama usiwe nao kabisa, si ndivyo vizuri? Sasa hapa nini makusudio? Jambo la nne, dini. Kwa nini likawekwa dini? Haya, ukipata mwanamke mzuri, idara ya uzuri katimiza, rangi, sura, ramani, ya unamuelewa, lakini akiwa na dini utastarehe sana.
Si tuko pamoja? Yaani mwanamke mzuri aliyoingia kwenye moyo wako 100%, alafu ana nini jamani? Ana dini. Wewe utapata starehe duniani. Ukipata mwanamke mzuri sana lakini dini hana, wewe utakuwa mtumwa huyo mke. Ndio ikaja Mtume muepuke na kula mboga za jani, eh? Wanawake wazuri sana lakini maadili hawana. Huyo expiry date itakuja faster. Awe mzuri anapokuwa mzuri atakuwa nyodo, kiburi, atawaliki mpaka utajua anakusumbua kila ukipiga simu inaita tu apokelewi, ukirudi jioni vipi mbona ulikuwa upokee, ilikuwa chaji, kumbe ulikuwa unamchaji yeye. Unapata tabu, umeoa mwanamke mzuri kwa gharama kubwa, lakini unaishi naye kwa zahama kubwa. Hao watu wapo wapo. Ulilingishia watu, mwanangu na kifaa. Watu walikwambia hakina manufaa, hamna, nitakirekebisha. Sasa umerekebishwa wewe kenge. Matokeo mbakiwa unaswali msikitini kama mbunge, mwakilishi wa jimbo. Yaani nyumba nzima kaja kuswali mtu huyo mmoja, yani wewe unawakilisha jimbo. Familia nzima haiswali. Mihadhara ilikuja kukutengeneza, ulidharau. Yaani tunavyozungumza kila mmoja hapa, balil insanu ala nafsihi. Mwalimu alikuwa anapita kucheka kwenu sio kama muelewi, mnaelewa. Moja kwa moja unacheka nyumbani kwako na nijichanganya. Si tumeelewana vizuri eh? Mwanamke akiwa mzuri hana dini, umefeli. Ndio unakuta kuna watu na wanawake, huyu ulimshawishi kwa nguvu ya maneno, nguvu ya pesa, kwa uzuri wake, lakini hana maadili. Sasa kukaa kwake gharama mpaka unakopa, unamkuta mtu anavaa viatu yeboyebo, kafunga pini kama antena, ana kazi bwana, nisaidie 20,000 nikopeshe nini, na shida na dharura. Shapigwa biti, ulioa mwanamke mzuri wakati dini hana. Kwa hiyo hata moyo wa subira na maisha yako sasa unateseka. Kuja hata kuswali huku unateka ikae Allahu Akbar. Manake mtihani shehe. Labda umpata bahati. Yaani umejikaanga mwenyewe. Tulia vizuri hivi tunavyoshusha somo, kila mmoja aangalie ndoa yake. Mchawi wa mtu ni mtu, usitafute mchawi, wewe umejichawia mwenyewe. Uma umeacha masomo ya ndoa kwa kuona kwamba ndoa ni saidia fundi. Ukisaidia fundi na wewe kesho unafanya nini? Unakuwa fundi. Ndoa tulijua wanamwaza na maana ndoa, mbona ndoa tunajua ndoa. We tulia wewe. Ukipata mwanamke mwenye dini kisha ana mali, umefaulu. Huyo hata kunyanyasa. Bi Khadija ana mali na ana dini. Ilifika mara dawa zilipopigwa, alipoelewa mwanamke anatakiwa akae wapi jamani? Nyumbani. Alikabidhi ukurugenzi kwa mmewe, akamwambia Mtume, sasa wewe endelea kusimamia mali, mimi nakaa wapi? Nyumbani. Tunao wanawake wa sampuli hiyo. Umoe na hela afu akuachie biashara uendeshe wewe, uje muolee mke mwingine, itakuwa gumzo nyumba nzima huko. Mwanamke akiwa na mali dini hana, basi unakuta mpaka huko nyumbani muangalie, kupe hilo liangalie. Ndio wanawake, hajafanya jambo lolote jema lazima afanye nini? Ana mali lakini dini hana. Hiyo mali itakutokea puani. Acha tamaa za kijinga, acha tabia za kutaka kulelewa lelewa kaa demu. Sijui tuko pamoja eh? Kwa hiyo mwanamke akiwa na mali kama hana dini, umeumia, heshima yako hawezi kuitunza. Na anaweza akaonesha kukupenda mwanzoni, lakini kukuchoka hakawii. Kimaumbile sisi wanaume ndio tuna maumbile ya kuhudumia nyumba, hata kuhudumia wazazi, familia ya mke, hata kujenga ukweni, hata mama yako mjengei. Ila wenzetu mioyo hiyo ya kubeba, ya kutubeba sisi hawana. Akipata mtihani wa kuhudumia nyumba kidogo, basi miluzi mingi itatoka huku, watamwambia wewe hilo zigo zigo zigo, taratibu heshima yako inashuka. Kuna watu mliheshimiwa na wake zenu wakati mna nini jamani?
Mna hela. Baada ya channel hela kukata na adabu ndani hamna, yani nyumbani unaonekana kama pimbi tu. Hebu kila mmoja aende kwenye moyo wake, afu yani piga kamera, angalia na ndoa yako. Tunazungumza na mioyo sisi, eh? Mwanamke akiwa na dini, ukoo ukiwa mzuri safi, lakini mwanamke akiwa hana dini na nasabu mbaya, umeumia. Baada ya nasabu kumjenga mke, kumwambia atulie nyumbani, wamwambie usione nyani kazeeka, amekwepa mishale mingi, tulia. Nasabu ikiwa na dini, binti atake tafujwa akimbilie kwao, anaambiwa hapa ulali, rudi kwa mume wako, hawampokei. Sijui tunaelewa vizuri eh? Kinasabu zikiwa mbaya, ukigombana naye anambia rudi, asikusumbue huyo, hapa hujaua. Hayo ujue makapi haya. Tena hata kumhamasisha binti alete fujo, apewe talaka ili nyumba iuzwe, mpige nini? Wewe unagombana huyu, kumbe unagombana na familia nzima. Sasa baada ya kusema hayo, yeye mwalimu ndio akasisitiza fadhi fadhi bidhati, zingatieni sana nini? Dini. Lakini huko vigezo vyote mwalimu kamaliza. Sasa baada ya kusema hayo, katika sheria Allah hawezi akatuambia tuoe bila kutufafanulia nani wa kumuoa. Azaniyatu azani la yankihu illa zania au mushrika, mzinifu au isipokuwa mzinifu mwenzie au mshirikina. Ndege wanaofanana wanaruka kwa mlengo mmoja. Kwa hiyo Allah anathibitisha wazinifu kwa wazinifu ndio wanaendana. Kwa nini? Kanuni iko hivi. Mzinifu anapokuta katika simu ya mwenzake alama za viashiria vya uzinifu, michepuko, naye apate tabu, anasema ukimwaga mboga mimi namwaga nini? Naye analipiza. Wewe unagonga hodi, naye anafanya nini? Anagongewa hodi. Sasa matokeo mkianza wewe mbona messages na wewe hizi, basi yaishe yaishe yaishe. Draw. Na kadhalika mshirikina stahiki yake ni nani? Ni mshirikina. Maneno yamekwenda, imekuja wa hurrima dhalika ala almu'minin. Allah ameharamisha hivi kwa waumini, sio amekataza. Mwalimu lugha, ameharamisha. Neno likishaitwa haramu hilo alifai hata kuligusa jambo. Allah ameharamisha utamaduni wa mtu mwema kuungana na mtu alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat watayyibatu litayyibin watayyibun litayibat. Chema kanuni yake ikiendana na chema na kibaya kwa kibaya. Msigeuze kanuni hii. Jipeni mida, mkae msikitini msome ndoa. Acheni kujitia walimu wa dini. Siku hizi kila mtu dini mwalimu, kila dini ndoa tunajua domo kaa ungo. Chema kwa chema. Mkiacha kanuni hiyo, ikitokea wewe mwema wakati wa kuoa ukaacha kuyasikia maneno ya Mungu na nani na Mtume Muhammad, ukaamua kwenda kuzoazoa, watu wanakuambia mshikaji, hicho hamna kifaa, shekha kila manufaa hamna, nitamrekebisha. Haya, chezea dini. Matokeo wewe swala tano unatangaza kula kitu leo inapenda, kula kitu leo inapenda, chukua kifaa hapa kiwalani, lazima watoto nizime wajue mimi nimeoa. Yaani kama vile watu wote hawajaoa, wewe ndio umeoa. Sawa. Sasa umevunja kanuni hii, wewe mwema unakwenda kuwa mbaya. Mbaya kwa mbaya, kulipiziana ubaya jambo la kawaida, lakini wewe, sisi hatutakiwi ubaya kulipizia. Kwa nini? Sasa ikija kutimia kwenye ndoa yako, una mke aeleweki, wakati wewe maisha ya uzinifu huna. Unapokuja kumuona mtu kwenye simu zake aeleweki, chenga chenga, itakuja kukutesa, hata swala zako utaharibu.
Ndio unakutia mtu anakuja kuswali hapa swala ya labda jamaa kubwa imepita, kabakia peke yake anaswali, lakini nyumbani mke anafanya nini? Anamchanganya. Matokeo uko rakaa tatu, dishi inayumba, unaanza kujiuliza hizi tatu nne hizi. Hizi. Jibu upate. Mwisho useme hizi nne hizi. Mbona watu wengine hawaji kabisa kuswali? Bora mimi naikuja kuswali. Ushajichanganya. Usitafute mchawi. Ikiwa maneno ya Allah na mtume wake hayana wasikilizaji, haya maisha mnayoyaona yanayotesa kwenye ndoa, msimtafute mtu wa kumlaumu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabati. Haya maisha ni kwa mikono yetu. Kwa taarifa hiyo, ukiwa mwema sasa, ukigundua mke anaziniwa, wewe huwezi ukamlipizia kuzini, kwa sababu naye anakubana, una ushahidi, una ushahidi, lakini viashiria vyote unaviona. Matokeo unakuwa sasa unakonda, unanywea, network haikai, kila wakati shehe vipi hivyo hivyo shehe, tayari shehe. Shehe vipi hivyo hivyo shehe, ndoa hizi. Wewe umejichanganya na bado. Yaani na bado wewe utaisoma namba. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo haya ndio, lakini Allah amesema sehemu nyingi walmu'minun walmu'minati ba'dhuhum awliya'u, waumini wanaume na waumini wanawake wao kwa wao ni nani? Ni marafiki. Urafiki wao wanaamrisha mema na wanakataza. Tunahitaji mke na mume wawe marafiki kwa ajili ya wema wa kuamrishana mema na kukatazana. Je, wewe una mke rafiki? Mke uliokuwa naye ni kweli anaamrishika? Maneno yote hayo ulikosa kuyasikia wakati wa ndoa? Ulikuwa mtumwa wa hisia, kuna kitu wewe unapenda, sasa hivi unakoma kenge wewe, na bado tena na bado yani kama umejiroga mwenyewe. Yanakosaje maneno ya Mungu na mtume kufika kwa umma? Wanakuja waadhi na darasa zimeiva, wasikilizaji hamna. Ndugu waumini, kabla ya kuoa unatakiwa kwanza ujijue wewe upoje. Yaani kabla ya kuoa ujijue upoje, namna ulivyo, oa mtu anayefanana na wewe. Ukikosea kanuni hii umejimaliza. Kama wewe mtu wa dini, basi mke stahiki kwako awe ni mke wa nini? Wa dini. Usikosei kanuni. Okay, zipo njia nne ambazo watu huwa wanapita kwenye kuwasajili au wachumba. Sasa mwalimu nimalizie. Zipo njia nne ambazo watu huwa wanapita kwenye kuwatafuta kuwasajili au wachumba. Sasa pale kuna binti anapita pita, yule kakaa vizuri, abidi nimfukuzie. Kumbe kwa sababu ana nini? Ana mzigo ule ushauelewa. Kwa hiyo njia hii ya kutafuta mwenyewe, inawezekana njia hii pia ikawa imekusukuma matamanio, akili ikawa nyuma, matamanio yakawa wapi? Mbele. Dini. Lakini watu walivyokuwa watu wabaya sana, wakikugundua kidogo una nini mwalimu, una hela, hawakupi mke sahihi. Kila mtu anataka ampigie pasi ndugu yake ili afanye nini? Aingie. Kwa hiyo kuna uwezekano ukapata mtu sio sahihi. Unaweza kuwa nakusifia bwana yule hata mjini wake hujawahi kuonekana, kumbe waongo. Shida yao ndugu yao afanye nini? Aolewe. Tumeelewa vizuri eh? Lakini njia ya ngapi? Ya tatu. Haya, njia ya tatu. Nimeona mwalimu. Njia ya tatu watu wanayoitumia kwenye kusajili wake ni njia ya kutumia wazazi. Zamani mzazi ndo anajua mwanawe aoe nyumba gani. Njia hii ilifanya kazi mwalimu, kwa kuwa kiwango cha maadili kilikuwa kikubwa. Mtoto hana mamlaka, na mtoto kipindi hicho mpaka anakuwa mtu mzima tendo la ndoa halijui. Ndio wazazi wanakwambia. Na wazazi kwa nini walikuwa wanaingilia kati? Walikuwa wanataka wanaingia nyumba wao, mahitaji yao kipindi kile ni kulima. Kwa hiyo wanaingia nyumba ya mtu anayefanya nini? Anayelima.
Na wakishakwambia unaoa nyumba hii, kijana akatai. Ndoa za zamani ulikuwa unaweza kukataa? Ukataa. Kwa nini? Kipindi hicho hao walikuwa hawawezi kukataa, walikuwa wameanza mahusiano ya tendo la ndoa na watu wengine. Kwa hiyo kiwango cha maadili kilikuwa juu. Sijui nimeeleweka vizuri eh?
Fadhal masali insha Allah. Masali.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ustadhi, mimi na maswali mawili.
Aha.
Swali la kwanza umetufahamisha kwamba jinsi ya kumfahamu mwanamke na kumjua. Nasema njia mojawapo ya kuweza kumjua mwanamke ni kuipata background yake, history, na ulituelezea kiufupi kile kisa cha yule mwanamke. Umesema ziko tatu. Sasa ulielezea moja ambaye ni history, bado zile mbili. Kwanza kwa tunaomba leo tufundishe ili tuweze kujua zaidi.
Yaani njia za kumjua mwanamke. Nilitaja mbili, eh? Nilitaja moja.
Moja ambaye ni history, ni history yake, yani kujua.
Nilisemaje? Ah, historia yake kabla yako. Very good.
Ndio ya pili na ya tatu. Nasema ziko njia tatu za kumfahamu, umesema ziko nyingi, kama mfano kwenye magrupu ya WhatsApp, magazini.
Ni kweli, naam. Tayib. Tayari swali la pili,
La pili, kwa sababu ndio tunasoma hii imenitokea mimi mwenyewe binafsi, naomba vile vile nisaidie. Nilishawahi kuoa yule mwanamke, nilimwoa alafu bahati nzuri nikazaa naye. Sasa baada ya mwaka mmoja kama na nusu hivi, yule baba mkwe alifariki. Sasa kuna taratibu fulani za kukaa eda yule mama mkwe hakukaa. Baada ya kuchunguza nikaambiwa kwamba baba mkwe hakumuoa mama mkwe, na yeye ndio alikuwa walii kwenye ndoa ya kwangu na na mtoto mmoja. Sasa ustadhi, hilo nalisaidiaje? Mtoto wangu yule anakuwa halali?
na mpaka sasa hivi mnaendelea.
Hapana. Baada ya kugundua hivyo, kesho yake tu nikamchukua yule tukaenda kwa ustadhi afundishwe ile ndoa, na tangu siku hiyo nikaliacha kabisa ile swala, ndio nikaamua leo niweze kuuliza nipate ufafanuzi zaidi mimi na wengine ambao, je, yule mtoto ni halali au ni nje ya ndoa au ndani ya ndoa? B, wakati ilitokea tukio ile, wakati tuko ndani ya ile ndoa ambayo batil ndani yake, nilimwacha kwa maneno kwamba talaka hii moja. Baadaye tukaja kuoa, baadaye sasa ikifika ile ndoa nyingine ya pili, kule ile talaka inakuwa ni inahesabika au haihesabiki?
Yaani unamaanisha maneno bila kuandika.
Ambaye ile ikaja kuvunjwa ile ndoa ambayo ilifungishwa na mtu ambaye hakumuoa mama yake.
Inshallah umeeleweka.
Hapa ishi kujua, je, ile ndoa ya kwanza ilikuwa sahihi?
La mwisho kabisa, umetufundisha vitu vingi sana kuhusu upendo. Sasa ustazi, hilo kwa ambao tumeoa na tuko wrong, unatusaidiaje sisi na hao wake zetu tunaishi nao sasa? Sasa jamaa washakuwa wake zetu, unatusaidia vipi sasa? Maana washakuwa hatuwezi kuwaacha, unatusaidiaje ustazi? Ni hayo tu ustazi.
Utamaliza mwalimu?
Mwalimu, swali la kwanza lile kucheza nalo kwanza.
Kwa sababu ya muda, kwanza tunakushukuru na swali lako litawawakilisha wengine, kwa sababu hapa mara nyingi naona tunasali kamili, tumezidi labda dakika 10 kwa dharura, kwa hiyo pia mtatusamehe. La mwisho nilijibu, tumezungumzia kuhusiana na mapenzi, upendo. Anasema tunamsaidia vipi? Leo tumeongelea ndoa.
Kesho tutakuwa Masjidi Bilali kwa Gude, tutaongelea upendo, mapenzi ndani ya ndoa. Leo tumezungumzia uchumba, kesho tunazungumzia muamala na mapenzi. Kwa hiyo msaada wa mwanzo, kesho watu waje kule Bilali. Si tutatokea Buguruni huko, mwalimu katokea Morogoro, tunafika mpaka Bilali. Kwa nini nyinyi msiende? Na wakati mjenzi nilivyosikia alopamba pamba msikiti huu nguzo ndo kapamba mpaka kule. La kwanza. Njia ya pili, baada ya kujua historia yake ya nyuma, jambo la pili, ulama usuli wanasema ukienda kuoa mguu mosi mguu pili, tizama ghusnan wa mambatihi, yale matawi ya miti na mzizi wake. So sehemu ya kuoa ndo sehemu ya kujitengenezea maisha au kujiharibia. Kwamba inawezekana binti akawa mzuri, mwema, mcha Mungu, haitoshi. Angalia kuhusiana na ndugu zake, kwa sababu hapa mjini kuna vioja, mtu anaweza akatengeneza mjomba wa uongo, mama wa uongo. Kwa hiyo wanasema hata mtoto mzuri anatafutwa siku za uchumba. Kwa hiyo jambo la pili, kumfahamu hizi koo tumeambiwa tuzingatie, na hata Mwalimu Dimoso alitusomea hadithi, iyakum bi khudhara'i diman qila wa ma khudhara'i diman ya Rasulullah qala alhasunati mimman batisu. Kwa hiyo jambo la pili la kutizama, itakiwa utizame nasab, kwa sababu koo kama binti ni mwema lakini kaka zake walevi, inawezekana mtoto wako akarithi tabia za wajomba. Hilo limesisitizwa zaidi. Lakini la mwisho la kumjua, wanasema usioe mwanamke wa kuunganishiwa unganishiwa. Sawa eh? Usioe mwanamke wa kuunganishiwa, ana madhara mengi. Yuko mtu aliunganishiwa mwanamke akamkuta amepata ajali, ana chuchu moja. Unao ni mtihani wa hali ya juu sana. Mara nyingine si waaminifu wenye kuunganisha. La mwisho, sijui tulijibu au tulisamehe kutokana na muda. Maalim, tulijibu eh? Haya, la mwisho bwana ni hivi, la nikaha illa bilwaliya. Ndoa ina nguzo tano, sizitaji. Miongoni mwa nguzo wali. Mwanamke mahma kana hawezi kujiozesha mwenyewe, ila yuko mwanamke kama si bikra anaweza kujiozesha mwenyewe, lakini katika madhahibi ya Ahnaf, Hanafi. Lakini huku kwetu ni Shawafi'i, lazima tuitumie hukumu ya Imamu Shafi. Kwa hiyo hapa kwetu mwanamke kujiozesha mwenyewe, hiyo habari hakuna. Na walia na daraja hizo 11, lakini kwa sababu wamepatikana nje ya ndoa, ile haikuwa ndoa sahihi. Na ingekuwa sahihi ile ndoa, thalathatun jidduhunna jidde wazlahunna jidde, mambo matatu ukweli wake ni ukweli na uongo wake ni ukweli, at-talaqa wan-nikaha war-rajaa. Angekuwa mke kweli, si lazima uandike ile kusema, hata ungemtania, lakini ilikuwa hakuna talaka kwa sababu hakuwa mke, ila baada ya uliofunga ndoa ndo umeenda sawa sawa. Wallahu aalam. Umefahamu vizuri eh? Inshallah. Nafikiri nimemaliza maalim.
Naam, asalamu alaikum. Nafikiri tunapata faida eh? Kwa hiyo tunajifunza kwamba tunapokwenda kuoa lazima tujue, tujiridhishe yule binti kama ni baba yake ya binti amezaliwa kwenye ndoa ama nje ya ndoa. Sasa wengi tukaenda kuoa haya mambo hatuna nini, hatuna mpango nayo, tunakuja kujua baadaye, tunakumbuka shuka usiku umekucha, swala ikimiwe tuswali.